Samba Loketo, Samba Loketo, najieka najieka. Jay Melody ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana nchini na huwezi acha kumzungumzia huyu bwana kwa sababu huyu ni mkali wa melody za juu na chini, utamu wa mziki mzuri wa Bongo Flava. Jay Melody amekuwa akifanya vizuri zaidi na nikasema nikusogezee hii kubwa kwa sababu siku ya tarehe 24 ambayo ni kesho kutwa, msanii huyu atakwenda kuperform na atakuwa anafanya yake pale katika ukumbi wa Warehouse. Ametangaza sana kwamba tarehe 20 ana balaa kubwa, lakini kubwa zaidi kuhusiana na albamu yake. Na hivi juzi tu alitualika pale Warehouse, tulienda naye kwenda kukagua masuala ya venue vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho nimesema nikusogezee ni kuhusiana na Lama Simba, mfalme mwenyewe, Simba la Masimba, Dangote Diamond Platinumz ameweza kuonekana akiwavuta watu, tukisema akiwakaribisha Watanzania, naye pia ameonekana kufurahishwa na tukio hilo na ameomba watu waweze kufika. Na hapo ukiangalia Diamond Platinumz amekula kanzu kubwa na amekaa kwenye kochi huko na Jay Melody TZA. Namna hii ni kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kufanya vizuri. Unajua ukiona msanii kama Diamond Platinumz anasubutu kumsupport msanii kama Jay Melody ni kitu kizuri sana, kwa sababu hata ukiangalia ukaribu wa Jay Melody na Diamond ni mzuri sana, na kuna remix ya Mapozi na pale tuliona Jay Melody pia anaweza kuingiza verse zake na vitu kama hivyo, lakini pale palikuwa na Mr Blue na tukasema tukusogezee hii kubwa, ni kitu kizuri sana. Najua wasanii watu wakiwa wanashikamana katika vitu kama hivyo. Diamond ni msanii mkubwa na anafanya vizuri, lakini pia anavyothubutu kushika hata hawa wadogo zake, au unaweza kusema watu ambao wako chini yake, kwa sababu ni msanii mkubwa, lazima tukubaliane na hilo swala, kwa sababu mambo anafanya ni makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Lakini hapa tunaona anathubutu ku support issue ya Jay Melody, na sisi Bongo5 tutakuwepo hapo kuanzia asubuhi mpaka na sisi Bongo5 tutakuwepo kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni mpaka asubuhi tena, kuhakikisha tunakupa update juu ya jambo hili kubwa, kwa sababu kila msanii tunaona ambaye anafanya vizuri analiongelea hili swala. Ina maana wasanii ni kwamba wanataka kuonesha support katika jambo hili, na hii kubwa zaidi ni kuhusiana na mfalme Jay Melody. Mimi naitwa Abra 255, lakini pia nikukumbushe siku ya tarehe 28 patakuwa na mechi kali kati ya KZFC pamoja na Young African ambayo itaruka channel namba 222 kupitia DStv. Hii ni Bongo5 TV, endelea kufuatilia Bongo5 TV, endelea kufuatilia Wake Up na Mando ambayo inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Bwana, mimi ni Diamond Platinumz na nikwambie kwamba tarehe 20 ya mwezi huu pale Warehouse Jay Melody atakuwa anafanya hafla maalum ya kuwashukuru watu kwa sababu ya albamu yake. Na hiyo album au usiku huo unaitwa Tiba Jay Melody, na niko na tabibu mwenyewe hapa. So tukutane wote tumuunge mkono album kali.
Bana.
Bwana, mimi ni Diamond Platinumz na nikwambie kwamba tarehe 20 ya mwezi huu pale Warehouse Jay Melody atakuwa anafanya hafla maalum ya kuwashukuru watu kwa sababu ya albamu yake. Na hiyo album au usiku huo unaitwa Tiba Jay Melody, na niko na tabibu mwenyewe hapa. So tukutane wote tumuunge mkono album kali.
Bana.
Bwana, mimi ni Diamond Platinumz na nikwambie kwamba tarehe 20 ya mwezi huu pale Warehouse Jay Melody atakuwa anafanya hafla maalum ya kuwashukuru watu kwa sababu ya albamu yake. Na hiyo album au usiku huo unaitwa Tiba Jay Melody, na niko na tabibu mwenyewe hapa. So tukutane wote tumuunge mkono album kali.
Bana.